Tamwambia Yemi Aladé, welcome, welcome. Yo, ba journaliste mwewe ya mkushika maisha yangu mnapitwa kabisa. Namwambia Yemi Aladé, welcome, welcome. This is my time. This is Burundi. Utakula samaki, utakula.
Kenshi kenshi murangira événement mu Buganda, murangira événement nyinshi cyane mu Buganda, ariko hariho Abarundi benshi baba mu Buganda bansabye cyane, barambwira yuko raba ingene umunsi umwe wozana umuririmbyi ahambaye mu Burundi tugakora igiteramo ciza kandi kizofasha gutangaza izina ry'u Burundi neza mu bihugu byo hanze. Ikindi nshaka ndababwire, événement izobaho, procédure zose zaheze, abaririmbyi bose bose barindiriye kuza. Yemi Aladé azoshika nga le 26, niyo azoshika nga le 26 à 10h, niyo azoshika mu Burundi. Ama Chameleone na Weasel bazoshika mu Burundi le 26 nyene, ariko 15h. Rayvanny n'abandi bazoshika le 27 à 16h. Iyo kwanza ni programme bivanye na n'ibiye z'indege ziwabo abaririmbyi bose.
Nimejaribu kutembelea katika mitandao yao ya kijamii, Yemi Aladé sijaona post yoyote kuhusiana na show. What's going on? Na pia kwa Rayvanny sijaona post yoyote kuhusiana na show. Yeah, hao wengine hawajapost. Kwa nini?
Yemi Aladé tukitaka sasa naweza nikampigia simu nimuulize, ni mtu wa kwanza ambaye kila sana dakika hata nikiwa nao anakuwa na anataka kuposti kwa Instagram yake, ila anakuwa na posti Twitter na Instagram story. Kwa nini sijamruhusu aposti kwenye front page ya Instagram? Kwa sababu kuna sponsorship. Umenielewa hicho kitu? Kuna sponsorship ambao tupo kwenye mazungumzo na wao, sharti yao kubwa, umesikia, masharti yao makubwa, wanataka pale anapoposti front page zile logo zao zionekane vizuri. Unanielewa vizuri? So siwezi nikamwambia ati tena post, hata kama ni wewe umetoa sponsorship yako ya pesa ndefu, alafu mtu ameposti front page na ni yako haipo, utaona umedhulumiwa haki yako. Unanielewa hicho kitu? But nachokifanya namwambia anakuwa na posti Twitter na Instagram story yake. Mara nyingi yeye Yemi Aladé anaposti kwa ajili ya kuhakikishia watu, ila ile front page hawaposti kwa sababu hiyo hapo, umeona. Ila wasanii wengine kama Chameleone, Chameleone yeye akiposti hata ile picha yake akiwa kitandani, caption anaandika Lacosta Beach 28 December I'm coming. Angalia Instagram picha zake zote zote zote, hata iwe kwenye gari akiposti caption yake Lacosta Beach Burundi I'm coming 28 December, hivyo wote inakuwa ni hivyo. So hivyo ni vitu ambavyo vitafanyika kwa sababu kwenye show mimi nina experience kubwa na hizi show. Show kubwa nyingi nimeshaandaa za nje ya nchi nyingi, na nyingine ya mwisho nimefanya juzi Kigali na Medina Patoranking pale Arena. Umeona? Patoranking alikuja kuposti huko Kigali.
Sasa swali langu ni moja hapa. Lizo.com alituambia kwa collab ya Yemi Aladé inakuja hivi karibuni akifika Yemi Aladé. Je, video itatengenezwa ama itaenda kama vile ngoma ya Diamond ambayo mlituambia video?
Yani imeshaisha. Ndio maana Yemi Aladé anaingia le 26. Unanisikia? Asubuhi. Tukitoka hoteli après midi ni kwenda kushoot video. Tunaanza kushoot le 26 na video na le 27. Unanielewa? So wakimaliza kushuti video siku ya show, ina maana ndo wata perform hiyo nyimbo yao kwa pamoja ile siku ya show.
Ila video nadhani haitakuwa tayari kwa sababu mambo swala ya editing nini nini, ila ndo maana Yemi anakuja le 26 kwa ajili wapate muda wa kushuti video. Ila kuhusu masuala ya nyimbo, labda mwenyewe akitaka anaweza kai, hata sasa kitaka aachie audio iko tayari.
Bavuze ko ufise ko umaze gukora ibitaramo byinshi mu bindi bihugu, hari habuze iyo ugira ukora igiteramo bwa mu Burundi mubwira Umurundi 100%? Niki cari kibuze? Ni irya mbere ukoze igiteramo bwa mu Burundi, nibaza ko ari irya mbere niko bivuze ko utari bwamenye ngira ngo yo ngahaye. Biramutse bishitse hakaza abantu bake canke abantu benshi uko wari wabitega canke uko wari wavyifuza, eske uzotegura ikindi giteramo mu Burundi kandi mu gihe iki kititabwe cane nkuko wari uvyiteze?
Uranyumva? Nawe wogira ikintu Imana itabishatse yuko kiba nicoba, ariko Imana ivuze yuko le 28 niwo munsi Pisike uzokora événement yawe ya mbere mu Burundi, niyo nyene Imana yari yabipanze. Okay, icya kabiri, naho uwo munsi hoza umuntu umwe n'ibiboko bikava mu Itanganika bikaza ngaha, na bisigura yuko noca mvunika umutima oya, ariko nzoba naronse iyindi nguvu yo kuzana uwundi akomeye gusumba uwo yaje.